Vyombo vya habari nchini Uganda vimeripoti story ya Diamond Platnumz kuunga mkono kauli ya mkongwe wa muziki kutoka nchini Uganda Bebe Cool, ambaye aliitaka serikali ya Uganda kupitia Rais Museveni kutenga dola milioni 8 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 20 na zaidi ya Kitanzania ili kusapoti wasanii wanne walau kila mwaka kwa kuwafanyia kazi kali wasanii wapya yani, and then wanawapush kuwapeleka kimataifa. So mahesabu yake ni kwamba kila mwaka Uganda pengine ingekuwa na uwezo wa kuzalisha wasanii wanne wakubwa wa kimataifa kama serikali ingeamua kuinvest kwenye talent zao. Hili ni wazo ambalo Diamond Platnumz naona kwenye mahojiano ambayo amefanyiwa huko Uganda alivyokwenda weekend hii kwenye concert aliyoifanya, aliyaunga mkono na kusema kwamba ni mawazo mazuri. Sasa baadhi ya Waganda wamekuwa wakicriticize hii mtazamo ambao ulianzishwa na Bebe Cool, lakini pia Diamond Platnumz naye kuja kusema kwamba it's a good thing ama ni kitu kizuri. Waganda wengi wamehoji hiyo bilioni 20 ingeweza kujenga shule ngapi ama kusaidia kubadilisha maisha ya wananchi wangapi, na kuliko kuinvest hiyo pesa kwa watu wanne tu ambao ni wasanii wapya watakao kwenda kuwakilisha kimataifa. Wapo wengine ambao wame raise issue kwamba ni wazo zuri kwa sababu imagine ukiinua wasanii wanne wakawa wakubwa, watatengeneza pesa ambazo pia zitawapa fursa ya wao kutengeneza ajira kwa wananchi wengine wa Uganda. So hilo ni wazo ambalo I'm just thinking, vipi kama Tanzania nayo ikasema kwamba tunakuja na wazo kama hili hapa, unafikiri itakuwa ina make sense kwamba serikali kila mwaka itenge bilioni 20 tu kupush ama kuchagua wasanii wanne wapya ambao wana talent za ukweli ukweli na kuwapush waende kimataifa? Do you think inaweza ikawezekana? I don't know. Kwa mazingira hapa nyumbani Tanzania, mimi naweza nikawa na mtazamo wangu, lakini wewe pia unaweza kuwa na mtazamo wako. Niambie, do you think inawezekana? Kwa Bebe Cool kutoka Uganda ameona inawezekana. Diamond pia ameunga mkono hili wazo, ingawa ndio hivyo kumekuwa na criticism ama baadhi ya mashabiki wengi wamelipinga sana na kusema kwamba sio wazo la maana sana. Wewe unaonaje? Hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.